Yes, mambo vipi mwanamichezo, ni Wilson ORUMA katika uchambuzi baada ya mchezo wa Yanga dhidi ya Namungo Football Club kumalizika, wananchi wakiibuka na ushindi wa magoli 3-1. Wilson ORUMA anasema nina mapenzi makubwa na goli la kwanza na goli la tatu la Young Africa. Kwa nini? Ni mabao ambayo yameonyesha maana ya chumba cha kubadilishia nguo, dressing room. Amekosekana Pacome Zouzoua, lakini hii combination ya upande wa kulia Pacome Zouzoua ya Kouassi Attohoula iliendelea kuwa msingi wa mashambulizi mengi, lakini leo ilimjumuisha Augustine Okrah. Kitu gani kilikuwa kigumu kipindi cha kwanza? Pacome Zouzoua na Augustine Okrah ni wachezaji wawili tofauti kutokea upande wa kulia. Augustine Okrah kwa sababu ya kuwa mguu wake wenye nguvu ni kushoto, hakuwa anatakiwa kukimbilia na mpinzani na mpira mpaka mwisho, kwa sababu itamlazimu kupiga cross au pasi ya mguu wake wa dhaifu, kwa maana mguu wa kulia. Mashambulizi mengi ya Young Africans upande huu yalikufa kwa staili hii. Anatakiwa kukimbia nusu uwanja then afanye maamuzi yake kuanzia hapo, akiwa na engo nzuri ya kutumia mguu wake wa kushoto. Ikiwa mguu wako wenye nguvu ni kushoto, basi mguu wako wa kulia unakuwa dhaifu kabisa. Ukiwa na mguu wa kulia wenye nguvu, hata mguu wa kushoto una udhaifu kidogo, na ndo maana Pacome anaweza kuwa hatari maeneo mengi uwanjani. Kitu gani kilibadilika kipindi cha pili? Dynamic ndogo sana, lakini imeleta matokeo makubwa. Kivipi? Augustine Okrah aliendelea kubaki pembeni sana kulia kuipa Young Africans mapana ya uwanja na kuitanua zaidi defense line ya Namungo, lakini hawakuwa na umaliziaji ambao uwanja kwa kipindi cha kwanza. Kouassi Attohoula ndo akawa anamaliza uwanja, lakini akishambulia kupitia ndani underlapping. Ndani ya dakika 10 Young Africans walimaliza mechi. Nafikiri ni kitu ambacho Mwinyi Zahera na vijana wake hawakuwa wamejiandaa nacho. Kipindi cha pili ni kama Mwalimu Gamondi alivyosema, attitude ya kipindi cha pili ndo timu inayosaka ubingwa. Yanga waliongeza kasi wakiwa na mpira na wakati hawana mpira. Nafikiri hii ndo kitu Miguel Gamondi atapambana nayo sana kipindi cha pili hiki ambacho timu inaongoza ligi kwa pointi 10. Itakuwa sio rahisi kuwafanya wachezaji waendelee kuwa na hali ya upambanaji. Hii gongawazi, hakuna haja ya kushangilia chooni ndugu zangu. Ni baada ya mchezo wa Young Africans kutamatika, lakini Wilson ORUMA kumbuka alisema kwamba Yao Kouassi Attohoula live alinyenyua kiwiko chake kumpiga Hassan Kabunda wakiwa chini na mwamuzi hajaona, lakini bila shaka kamati na ushahidi wa kutosha kuadhibu hilo tukio ambalo sio la kuwa na michezo. That was very poor kutoka kwa Yao Kouassi Attohoula. Ni uchambuzi wa Wilson ORUMA mzee wa Jambia baada ya mechi ya Young Africans kutamatika na ushindi magoli 3-1, wananchi wakiwa sasa kileleni na alama 46, Simba Sports Club akishika nafasi ya tatu na alama 36, nyuma alama 10, Azam akiwa na alama zake 44 kwenye nafasi ya pili, lakini Young Africans ana viporo takriban mechi tatu ambazo anatakiwa kucheza ili awe sawa na Azam Football Club. Je, nini maoni yako?